Mimi naitwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga. Tumia nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na wananchi hasa wa mkoa wa Tanga kwanza kufuatilia pambano la mwanamasumbwi na kijana wetu ndugu Hassan Mwakinyo anayetarajiwa kupigana Ujerumani tarehe 21 Machi mwaka huu wa 2020. Kama ilivyo kawaida na ada ya Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Tanga, tumekuwa na umoja, tumekuwa na mshikamano na tumekuwa tukiwatakia heri na mema vijana wetu. Nitumie nafasi hii kuwasihi na kuwaomba tuendelee kumwombea kijana wetu, tuendelee kumweka katika maombi na katika dua, ili mpambano huu atakaocheza tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 kati ya Jack wa Ujerumani na Hassan Mwakinyo aweze kushinda kama alivyoshinda mashindano mengine yakiwemo mashindano yanayofanyika Dar es Salaam kati ya Mfilipino na Hassan Mwakinyo. Tukifanya hivyo, si tu tutakuwa tunamjenga kijana wetu na kumtia moyo, lakini tutakuwa tunaijenga Tanzania, tunaonyesha uzalendo, tunamuunga rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuinua michezo na kutekeleza kwa vitendo ilani ya CCM ya mwaka 2015. Nina uhakika mpambano huu kwa sapoti na dua za Watanzania, kwa sapoti na dua za Wanatanga, kila mmoja kwa sala zake na maombi yake, tuna uhakika Mwakinyo atarudi na ushindi kama alivyorudi na ushindi miaka yote alivyokwenda kupigana. Mwakinyo, amini Watanzania na Wanatanga tuko na wewe, kama ambavyo utamaduni na kawaida ya Wanatanga wamekuwa na wewe katika kukuombea mafanikio makubwa ili hatimaye uendelee kuitangaza nchi yetu na mkoa wetu wa Tanga. Pamoja na jitihada hizo za kumwombea dua ndugu Hassan Mwakinyo, Wanatanga na Watanzania kwa ujumla, najua mngetamani sana muone pambano hili linaonyeshwa kwenye station gani. Pambano hili nimearifiwa litaonyeshwa kwenye SwahiliFlix kuanzia saa 1 usiku ya tarehe 21 ya Machi. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye smartphone, simu hizi, simu janja hizi, akidownload Flix akaingia kwenye SwahiliFlix ataweza kuona mpambano huu kama ambavyo anaweza kusimulia akiwa Ujerumani. Tumia nafasi hii wajiunge, tumia nafasi hii wajitokeze, waweze kushuhudia pambano hili ili wasiweze kusimuliwa na wenyewe waweze kuwa wasimuliaji kwa sababu wamelishuhudia pambano hili.
Okay. Habari waandishi, karibuni sana. Naitwa Mary Sengo, ni mwakilishi wa app ya SwahiliFlix. Tupo hapa leo kwa ajili ya bondia Mwakinyo ambaye anatarajiwa kwenda kupambana nchini Ujerumani tarehe 21 Machi. Atatueleza zaidi kuhusiana na pambano na jinsi alivyojiandaa. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, bondia namba 1 kwa ubora Afrika, bondia namba 1 kwa ubora Tanzania, bondia namba 20 kwa ubora duniani. Na pambano tarehe 21 ya mwezi huu Ujerumani ya kuwania ubingwa wa dunia wa WBO. Kama tutafanikiwa kuchukua ubingwa huo, tunaweza kupanda renki za kimataifa na kuwa Mtanzania wa kwanza kufika viwango hivyo. Kwa upande wa maandalizi niko vizuri na timu yangu na naendelea vizuri na najiamini na amini ushindi uko ndani ya uwezo wangu. Ibaki tu Mungu na riziki zake kumpa mtakaye kwa wakati anaotaka. Asante sana.
Okay. Na katika pambano hili linalotarajiwa kufanyika hiyo tarehe 21, tutaweza kulionyesha kwa kupitia app ya SwahiliFlix pekee. Ndio chombo ambacho kitaweza kuonyesha mechi na utaweza kuona kwa urahisi zaidi kwa kupitia simu yako ya mkononi popote pale ulipo, kwa kupitia mtandao wowote wa simu na aina yoyote ya simu, unaweza ukadownload app yetu na kuweza kujiunga. Utapata maelekezo ya jinsi gani na muda na kila kitu kupitia app yetu. Na ukitaka kujua au kuelewa zaidi, unaweza ukatufollow katika page yetu ya SwahiliFlix ambayo ni ipo Instagram na SwahiliFlix kupitia Facebook. Asanteni sana na tusikose kumwangalia, kumsupport ndugu yetu hiyo tarehe 21 mwezi wa 3.
Maandalizi kwa upande wangu yako vizuri sana. Nimemwangalia mpinzani wangu, nimejiona ninao nafasi ya kufanya kitu kwake, hatishi kama vile ambavyo wako au tunavyofikiria. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kufanya kitu, kwa hiyo kwa hilo shaka waondoe. Na nachoambia washabiki ni wakae katika App za SwahiliFlix kwa kuangalia nini kitatokea siku hiyo, kwa sababu hakuna mwandishi wa habari ambaye atakuwa anaangalia fight huko anaendelea kutoa matokeo. Nafasi pekee ya wao kunisupport mimi na kushuhudia kitakachotokea huko ni kudownload tu hiyo app, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mara ya kwanza iliripotiwa kwamba sehemu ulienda kufanyia mazoezi ni huko milimani milimani kidogo. Je, kwa sababu tunasikia kuna baridi kule unakoenda, ni moja sababu hiyo kusukuma kufanyia mazoezi huko ama kuna jambo jingine?
Usijibu. Mimi nadhani sehemu za baridi sio changamoto wala sio sababu ya kufanya upigane au ushinde, haijalishi, ni bondia tu kujiamini mwenyewe na unachokifanya.
Ulielezwa kwamba huu ndio huenda hii ndio pambano lako kubwa kulingana na yale mengine ambayo ushapigana, na kwamba kama utashinda utachukua mkanda, utaingia kwenye level kubwa ambazo zitakusaidia sasa kushindana na mabondia wengine wakubwa duniani. Lipi labda la kusema kuhusiana na hilo?
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa kupata nafasi hii kama Mtanzania na kuwakilisha, na mimi nitafanya vizuri. Tosha. Tosha.
Asanteni sana.